Yeah, I wish it was 5. It's 8 currently. I do believe, obviously, playing catch-up is never easy. But at the same time, it's important that when you have played one game less, it only counts if you win. So it's important for us to get maximum points in tomorrow's match, and then follow that up on the weekend with another positive result, which will then allow us to go into the derby match on the 3rd of May, hopefully within some touching distance. And then, it's never easy playing teams that are sort of fighting for their lives. I think they will always put high resistance levels against a team like ourselves. But as I keep impressing on the players, the desire to avoid relegation must never be higher than the desire to win a league title. So it's important that we never underestimate any of our opposition. It's important that we go into the game and that we're really focused. We put in a committed performance, and we ensure that from the first minute to the last whistle of the match that we are out there to ensure that we get maximum points.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Cha pili, mimi kama nimekuja hapa kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko hapa. Fountain kweli ni timu ambayo nimetokea, lakini ukiangalia kipindi ambapo niko mimi na sasa hivi ni tofauti. Kuna wachezaji wengine ambao ni wapya tofauti na wale ambao nimecheza nao mwanzo. Lakini kikubwa kama mimi pia nimejipanga vizuri na pia nikishirikiana na wachezaji wenzangu, naamini kesho tutakuwa na mchezo mzuri. Kikubwa tunachoomba pia kila mchezaji wetu amke akiwa yuko timamu ili kwa ajili ya kuipambania nembo ya timu.